Originally mimi ni comedian, siwezi kataa. Lakini sasa nime metamorphosize, nime evolve into an entertainer. Yes.
Eric, tukirudi juzi last week tuliona kuna yule DJ ambaye amekwama hapa Kenya na uliweza kusema yule jamaa ajitokeze amlipie bili zake na pia ambukie first class ya kurudi South Africa. Je, hii mambo imetimia?
Imetimia. Msichana nimesikia amesaidiwa. Kulikuwa na tashwishi kidogo, maanake yule jamaa alisema msichana anadanganya. So mimi nikajipa siku 4 nisikie story ya ule mwanaume. Unaona? Lakini nika realize ubaya huyu mwanaume tumepata a lot of complaints. When nilifanya ile story DM yangu imejaa. Watu wanasema oh. So kitu kilimsaidia, alienda akaambia presenter Ali, anaitwa presenter Ali.
Presenter the brown guy.
The one guy, presenter Ali. Akamwambia kwamba mbona president hakui fair? Ule msichana amekuja akamwambia nilimuibia. Mbona kabla hajakuja na polisi, mbona asisikie mimi ndasema nini? Wewe useme hii, wewe aseme hii. Unasema wewe unadanganya, unadanganya. Ila nimedhibitisha kwamba ako na kesi mingi. Ako na kesi mingi pale kwa DM yangu. Kesi kadhaa wa kadha.
Ni mkora.
Mingi sana.
So pia Chris Black tuliona walifanya ile peace maandamano pale town wakisema ulimharibia. Alisema yeye si Nigerian, yeye ni Uganda.
Hiyo walikuwa wanafanya maandamano ya nini?
Walifanya maandamano yako wewe ya ulimharibia jina na unafukuza wale mainvestor kutoka nchi za nje.
Nataka kuambia Chris Black awache upumbavu, asinikasirishe. Juu nimenyamaza. Nitamshika leo na nitamdeport. Asiseme the word Eric Omondi. Anyamaze kimya, asifungue ulimi na anitaje ama nipigie simu. Asifanye interview nyingine, asiende maandamano nyingine. Yaani, he is a thief, I have evidence. Sasa ajaribu kunyamaza, atulie na ajifiche na nitafute, asitaje jina langu, asifanye action lolote. Maanake nikikasirika hata atapenda. So mu advice, mwambie asinini, asifanye chochote, no action no words. Nikikasirika, kwa sasa niliulizwa, Ali alinipigia akaniambia, Eric, kabla ushike Chris Black, tafadhali tunaomba umsikize. Hapo ali make sense. Unajua? Kwa wisdom inasemanga hata kotini ukienda, wanasemanga washahidi wanasema nini?
Mshtakiwa.
Mshtakiwa anasema nini? That's the only way I went back. Nimsikie Ali. Ali niambia, Eric, wewe ni mtu mkubwa. Mbona umsikize tu? Bado sijamsikiza juu nimekuwa busy. Lakini asiende mbele yangu, aanze kusema vitu na kufanya matendo ambayo itafanya nikasirike. Kwa sasa umeona tume take over industry. Na tukasema promoter wote asilete msanii
Kama hajakwambia.
Bila kupitia kwako.
Kama hajaniambia. Kuna watu wanaitwa Jabali Africa. Walinipigia simu yangu. Wanaleta Zuchu. Nikahakikisha wamelipa Zuchu 50% ya Eldoret, 50% ya Ngong Race Course. 10 na tarehe 11 Disemba. Na nikahakikisha Zuchu amelipiwa ndege za kurudi. Na nikahakikisha kwamba tutakuwa na wasanii watano ambao ndio wana headline ile show. Sasa kama wewe ni promoter, before you call me, don't. Usijaribu. Na ukitaka kujaribu, wewe enda jaribu, Utakuwa ni example poa kwa, nitafurahi sana.
Enda mbele. Una lipi labda president pia la kuambia, tukikumbuka nyuma kidogo kuna watu ambao walikuchokoza, labda uliwasamee Obinna na Kamene ama bado una nini?
Niliwasamehe wale, manake Yesu alisema pale wasamehe kwa maana wajua wanachokitenda. Wako na wako na wanafanya nini? Walikuwa wenyewe kwa pale kwa radio na uko na mic na uko na 4 hours. Sasa umeshaongea story ya hii, ukaongea hii, bado unaona kuna 2 hours.
Nakumbuka rais walisema kwamba kuna ile video ya Oga Obinna ile ukasema ile yake amepiga kama na zako unapiga, akasema zako unapiga na bikini, unaweza mjibu aje?
Ya, unajua zangu zinaenda, zake haziendi.
Zake unasema ziko na views ngapi?
Kidogo sana. So na kwa maana unaona sasa ananipiga vita. Ila Obinna tuko sawa. Alinipigia simu. Ndio naambia Chris Black, Obinna ndugu yangu. Na mimi napenda tukawa, alinipigia simu. Akaniambia bro, hasira nini? Aliona ile video nilifanya. Sema hiyo napenda tukawa immediately. Sema bro, hasira ni ya nini? Tukaongea kama comedians. Tukapelekana kwa wanaume, tulisikizana. Kamene na tukiwa Mombasa. So hao wawili tuko sawa.
Alafu mheshimiwa, nikuulize kwamba ile kazi unaona utaichukua ama uliachilia ile kazi ulipewa na
Nilichukua ile kazi ya ringtone, achukue simu, ageshi WhatsApp message. Nilimwambia kwa nini sijaanza kazi? Buda saizi watu wanatafuta kazi. Mdosi akanipatia kazi. Mdosi achukue simu yangu.
Akupea kazi Arunda sio wapi?
Ndio sasa achukue simu, ni mjanja ana.
Na mbona hukumfuata mpaka kule Runda ukaenda kumuuliza?
Ana nyumba, ni mjanja, achukue simu. Anajua.
Eric, pia Chris Black aliweza kusema kuwa DJ wajui DJ.
Yes, sasa Chris Black niko na two message to him. Nilipa na akasema usimpeleke na uchunguze, wacha sikia story yake. So nataka kumtafuta nisikie story yake. Ndio maana namwambia kabla nimtafute aache perepere, tupatane kwanza tusikizane. Juu niko na kesi zake mingi, lakini nimeziweka kando mpaka sasa nataka nisikie, lakini pia sika ndipo Black amesema oh, amenipatia unapata president.
President limit, unamlimitia time president.
President. Au!
Eric pia
Mimi sio kama Ruto. Democratic. Mimi ni authoritarian. Mimi ni dictator. Ndamuumiza. Sio democratically elected. Kwa kiti milele ni Zimbabwe. So lazima aende polepole na mimi.